Alhamisi hii mtandao wa kijamii wa Threads ambao ni wa kampuni ya Meta, wamiliki wa mitandao mingine mikubwa kama Facebook na Instagram, chini ya bilionea Mark Zuckerberg, umetambulishwa rasmi. Kama umejiunga, niambie katika sehemu ya comment unauonaje. Nimeshajiunga. Uzuri ni kwamba unajiconnect tu kupitia Instagram kwa sababu vinaendana pamoja. Ndani ya masaa 7 tu tangu utambulishwe na watu waweze kupakua katika platforms za applications, watu zaidi ya milioni 10 wa tayari wakuwa washajiunga ndani ya masaa hayo, na hiyo imetangazwa na bosi wa kampuni hiyo ya Meta, Mark Zuckerberg, ambapo ameelezea Threads kama ni application ambayo ni rafiki sana kuitumia, na app hii inafanana sana na Twitter, kwa hiyo ni mpinzani mkubwa sana kwa Twitter. Na sasa hivi ukienda Twitter utaona kwamba Threads ina trend, kukiwa na utani mwingi sana, watu wakitania kwamba watu wamekwenda wamekimbia Twitter, wengine wameenda Threads, baada ya muda mfupi wamerudi tena Twitter. Kwa hiyo kuna huo utani ambao unaendelea. Na Threads inaruhusu characters 500 kuweza kuandika katika feed yake. Wakati tayari watu wamekwisha anza kutumia mtandao huo wa kijamii, kumekuwepo na ukosoaji kadhaa, wapinzani wakisema kwamba inatumia data nyingi sana ambazo hizi zinaweza zikachukua kuhusu masuala afya, kifedha. Lakini pia kulikuwa kuna wasiwasi kwamba hauwezi ukadelete ile profile yako ya Threads pasipo kudelete account yako ya Instagram. Hapa BBC wamewaambia, at this time you can't delete your Threads profile without deleting your Instagram account. This is something we're working on. In the meantime, you can deactivate your Threads profile at any time. Kwamba wakati huu hapa hauwezi ukadelete ile profile ya Threads pasipo kudelete account yako ya Instagram. Hiki ni kitu ambacho tunakifanyia kazi. Kwa hiyo hapo watu wanapohofia sana kwamba ikitokea unaifuta Threads yako, basi account yako ya Instagram na yenyewe inaenda vile vile. Ndio kitu ambacho wamemaanisha hapa. Threads kwa sasa inapatikana katika nchi 100 ikiwemo Uingereza, lakini bado haijafika nchi za Umoja wa Ulaya EU. Hii ni kutokana na sheria za huko nchi za Umoja wa Ulaya. Ujio wa Threads unakuwa ni tishio kubwa sana kwa Twitter, ambayo Threads inakuwa ni mpinzani wa moja kwa moja wa mtandao huo kwa sababu ya kufanana vitu vingi sana. Wacha tuone safari hii itakwenda vipi na Threads itaibuka kuwa moja kati ya mitandao ya kijamii itakayopendwa. Let's wait. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.